Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana pia taarifa zote ambazo twendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Harmonize pamoja na kijana wake Ibraah, msanii wa kwanza kusainiwa Konde Gang. Kijana huyu ambaye wanamsifia kwa waandishi, melody kali, yuko vizuri sana by the way. Ibraah ni mtunzi, anaandika, anaimba. Sasa hivi anakwambia Diamond, anakuwa kwamba Diamond umeshaishiwa, unaziwa mpaka na kina Ibraah. Ibraah anaimba sana, kina Ibraah wanajitahidi sana kwenye uandishi. Bado vijana hawa wanajua, hawajajua hata soko, kwa hiyo wanaamini soko labda ni kuandika nyimbo kali sana. Diamond bwana alikuwa anaandika zamani, sasa hivi ameshabakisha kuburudisha watu na nyimbo za kuelimisha, si kufanyeje, ameshaachana nazo kabisa. Kazi yake ni kuburudisha watu. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize ameweza kutoa taarifa hii kwenda kwa mashabiki wa Ibraah kwamba Ibraah atakuwa na show yake. Tunafahamu mwisho wa mwaka wasanii wengi sana wanapiga show tofauti tofauti, wanazunguka mikoani, sehemu tofauti tofauti, kwa sababu ukisema kwamba utegemee tu pesa za kwenye digital platform, maana yake utakuwa unapata pesa kidogo sana. Kwa hiyo inabidi upige shows, uzunguke sehemu tofauti tofauti uweze kupata pesa. Ibraah alikuwa kwa Mtwara, alikuwa anapiga show, aliweza kupiga show na kiingilio kilikuwa ni shilingi 3,000. This time anaelekea Shinyanga huko, atakuwa na show yake kabambe kabisa na kiingilio kitakuwa ni shilingi 10,000. Kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake Harmonize ameweza kumpost Ibraah na kusema kwamba Ibraah live ni Shinyanga tarehe 17 Friday December, level 1 atakuwa pale. Kiingilio kitakuwa ni shilingi 10,000 kuanzia saa 2 mpaka majogoo, yani kuanzia saa 2 usiku mpaka till the late. Akasema kwamba don't mess to miss the show. Let the show of Ibraah in Shinyanga be like it's last day on the earth with non-stop hits of your favorite, from your favorite boy Chinga. Msikose hii sio ya kukosa kabisa, ngoma juu ya ngoma. Unasema kwamba Konde Gang Music Worldwide, Ibraah atakuwa Shinyanga na Smart Jean. I said December, sio ya kukosa hii jamani. Kiingilio shilingi 8,000, msisubutu kukosa kabisa hii mambo. Ni Ibraah atakuwa na show yake babu kubwa pale Shinyanga. Harmonize akaja kusema kwamba Shinyanga, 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 the king of new school will be there with you tarehe 17, tarehe 17 mwezi wa 12 Ijumaa hii, usikose. Ibraah atakuwa kule jamani, anakiwasha, anakiwasha kinawaka. Kwa hiyo mkee mkawa kula, kijana wenu anakuja. Wasa kwamba kabisa karibu Chinga, mashabiki wa Konde Gang walioko kwenye peji yake hapa hivi kutokea Shinyanga wanasema karibu sana Chinga, tunakusubiri, dondoka baba, dondoka, dondoka, dondoka. Wanasema kwamba lakini na wewe uwepo, la sivyo atabuma show yake. Na wewe uwepo, la sivyo atabuma show yake. Inabidi sometime amwache tu aende peke yake, asimzoezeshe kuwa na msurprise. Sawa ni nzuri kumsurprise vitu kama vile, lakini ili kuonyesha kwamba ukomavu, kwamba ye mwenyewe amesimama mwanzo mwisho kapiga show peke yake, vitu kama vile ameua mchezo akarudi, ni vizuri pia, kwa sababu one day atakuja aenda kapiga show. Sasa kama ameshazoea kila siku anakuwa na mtu ambaye anakuja kumsurprise jukwani, anakuja kumboost, inakosa ushikaji. Inabidi sasa hivi ajifunze, ameshakuwa sasa hivi kwa ameshaanza kusimama, aanze na kutembea sasa peke yake, aone je naweza ni hivyo. Kwa hiyo Harmonize amwache apige show mwenyewe, apige aingize pesa, wakiona kwamba ana vibe la kutosha atazunguka sehemu tofauti, anapiga pesa, anaingiza pesa. Kama Zuchu sasa hivi anaachiwa, anaenda kupiga show mwenyewe, anaenda Bukoba anapiga show, anaenda wapi anapiga show mwenyewe, alafu anarudi anazunguka hivyo. Kwa hiyo na yeye Ibraah sasa hivi kwa alipofikia sio tena kuwa anabebwa wa kutaka tuende mobu watu ndo waje, aache mwenyewe asimame, afurahishe mashabiki kama yeye, na mambo mengine yatafuata. Wasa kwamba acheni machawa tuongee. Wasema sawa bana, karibu Ibraah, karibu na sisi tunakukaribisha sana Shinyanga, karibu Shaitown uweze kutupa burudani. Wasema wakilishi kusini, wakilisha kusini moja hiyo, sisi watu wa kusini kuchele tu, mambo ni burudani. Wasema kwamba mambo ni moto, karibu Ibraah. Wasema kwamba mimi nitoe shilingi 10,000 kwa Ibraah kabisa, hii ni dharau. Unaona watu hivyo na mapuza kwamba yani anaweza kaenda kutoa shilingi 10,000 kwa msanii Ibraah. Ibraah bwana anaimba. Kwa hiyo nataka hadi mtu nani ndio utoe shilingi 10,000? Nani sasa ndio kutoa shilingi 10,000? Wote ni wanaimba, wote ni wasanii. Wanasema kwamba we are outside, wanasema kwamba Chinga, karibu sana. Wanasema kwamba kutana na mtaalamu wa bingwa Dr. Amim Abedi Muna, call namba hiyo Amim, mtaalamu wa kubaini matatizo yako, unapowasiliana naye tu anakusomea dua, visomo, miti shamba, popote ulipo duniani kote. Je, umeachwa na mume mke? Okay, matangazo ya biashara. Wanasema mfollow basi Konde Gang Page yao tuweze kuona burudani. Okay, wanasema kwamba dalali nitafika hapo na magari yangu yote ninayoyauza. Show moja kali sana ya IBRAH Chinga. Karibu Shinyanga, karibu Shy Town, utupe burudani tarehe 17. Wasema show show tu mwaka huu ni show show tu. Wasema tunaomba nyimbo kaka. Natoka WCB nimelipa bando, nisikilize nyimbo ya mkulaga, ya jamani ya Mkulangada nimeshindwa kuisikiliza jamani, ngoma mbaya sana. Harmonize tunakuomba utoe ngoma kwa ajili yetu sisi ni mashabiki wa WCB tumehama. Wanasema pole ndugu, I can feel the pain of frustration you didn't expect. You're welcome to our gang. Karibu sana kwenye familia ya mziki mzuri. Kwa hiyo hapo anampa pole baada ya kusema kwamba ametoka amehama Wasafi na anataka apewe ngoma nzuri na Harmonize. Wewe namwambia kama pole sana kwa kuwa kule, kwa kupotezewa muda wako na kuwa shabiki mandazi tu kule. Dogo mjanja sana, pamba ndogo, pamba dogo, unampamba dogo aweze kukua kimziki, sio? Unasema mimi namkubali sana Isai Jeshi, namkubali sana mwamba, anajua sio poa. Unasema Chinga Boy, mambo ni moto. Unasema kwamba King of New School. Unasema kwamba go show them you deserve to be teacher Konde Gang, lakini hata kuwepo yeye, atakuwepo ni kijana wake siku hiyo ya tarehe 17, siku ya Ijumaa ndio atakuwa anakinukisha huko Shinyanga. Kwa watu wa Shinyanga mkae mkao wa kula. Wanasema kwamba love from Rwanda Kigali, nawapenda sana huko si ndo Sadala alikodondoka. Amna alikodondoka ni Sumbawanga sio Shinyanga. Wanasema kwamba Sukumani atawaweza kweli alivyodondocha huyu kijana hawezi mziki wa kule. Wasukuma anataka magoma magumu sana. Sasa kwamba Shinyanga kinawaka na mimi pia nitakuwepo. Unasema kwamba Chinga Konde Boy Shinyanga panaenda kunuka, maana Konde Gang hatuna shughuli ndogo, sisi tutakuwa pale tumejaa kama pishi la ubwabwa. Wanasema kwamba piga chini kitambi, nyama uzembe, punguza uzito. Okay, wanasema kwamba umetisha sana kaka. Konde Boy ni hatari. Nimewanyosha mikono sana nyie watu. Wanasema nakubali sana mwanangu sana, nakubali sana Chinga. Wanasema kwamba du, karibu karibu tena kwenye familia kubwa Konde Gang. Wanasema kwamba nataka nice. Wanasema kwamba old school king, tunakupenda teacher na kijana wako pia. Wanasema kwamba kwa mabegi ya OG cheki matangazo. Wanasema bado najiwazia tu hivi nyote mna vitanda matangazo. Naona matangazo ni mengi sana msimu wa sikukuu kwa sababu ya biashara. Tunajua tuko pamoja sana Mr. Agodai Mabebe. Anasema WCB for life, Konde mwache IBRAH aje WCB, huku ndo kuna mziki mzuri. Wanasema kwamba why everyone's okay. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sio na maoni gani? Wewe comment yako sasa, lakini kama ndo mara ya kwanza kwa channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe, kulikisha na kupata zote ambazo tunazo daily. Tutane baadaye kwa taarifa nyingi.